Habari za asubuhi, kama ambavyo ilivyotambulishwa hapo awali, haya ni matangazo moja kwa moja kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC kuelekea mchezo namba 23 wa Ligi Kuu ya NBC, mchezo unaozikutanisha Young African dhidi ya Namungo saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mbele yangu nipo na mwalimu wa kikosi cha Young African Miguel Gamondi, lakini pia na mchezaji Crispin Ngushi wa kutuelezea namna gani alivyojiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Coach, you are welcome. Can you tell the media about how you have prepared yourself and your team toward the tomorrow games against Namungo?
Morning, Mambo, to everybody. We start in preparation the day after we play Al Merreikh in Sudan, in Rwanda. We recovery and from yesterday we start to work for tomorrow game. We starting to thinking to see how is the fitness for some players and small injuries, everything, and ready for to be in front of Wananchi and try to make a good result and good game and make happy the people.
Naam, maswali matatu kuelekea kwa mwalimu. Maswali kuelekea kwa mwalimu.
Yes, you are right back to Premier League, and you have been seeing from international matches, players have been playing. So we expect either rotation from a formation, I mean, players who didn't get the competition, so they should play tomorrow.
As always say, we have a big bunch of players, good quality. Sometimes I need to give priority different competition, different front we need to play, but as well the performance and a lot of things. We'll see. Today afternoon we have the last training session. I have in my mind which is the team who maybe can play tomorrow, but till not finish the season, see what happened with the small injuries, some players that are a little bit tired, something like that, I will not see. But always I say all of players we have in the bench can play. And sometimes we need to make the rotation because fitness side, to put fresh legs, even it depends the opponent, how I choose the player. And I try to give opportunity every one player, but you know how is high level competition, you need to get result, and sometimes you cannot give this opportunity all the players, but we'll try. We'll try and you will see tomorrow. Thank you.
Yeah.
Coach,
Good, thank you.
I would like to know the way your team plays, the way your team scores, the way your team gets results. Is it the way you want, or you want more than that? Is it enough for you?
Thank you for the question. Good question. Eh? Yeah, this is the way. Like I understand football, like I love football. For me, the most important is the team, the collective movement. I would like to have the ball. I will like to play offensive football, give some show, something interesting to the fans. And always we asking for more, for sure. If you saw the result and people talking about like we scorer at the beginning when the first two games, I think people say you are worried for your striker department. I say I'm not worried, we need to work. And now you can see a lot of players can score goals, we score goals, and something with I not here. We play already 7 games with Kaizer Chiefs game, and we conceded only 1 goal. It was a penalty, it was our mistake. It's a teamwork. The player who scored, but the way like we defend without the ball is very good. And this is the type of football I like to Play football, modern football, play the ball quickly, attacking in block, defending everybody. And of course we have rooms to improvement, Still improvement, but I'm very happy, and I think the players deserve this credit because they doing very well. And you as a coach, if you are a good player and the player don't follow you and your philosophy, is difficult. It's for that I say most of this present of Yanga is for the players. I'm very grateful, and even all the technical staff, we work, we support, we guide the players. But I think the really, really nice thing is the players follow this idea, this football philosophy, and for sure the people enjoy too much like that.
Swali jingine?
Coach, do you scare to play against Namungo in any way?
Sorry?
Do you scare to play against Namungo?
Scare?
Do you scare to play against Namungo in any way?
Are you afraid of?
Yeah.
Is afraid, is afraid.
My friend. Maybe God make afraid. It's football, it's a football game. I respect all the opponents. Huh? But scared, any team make me scared. With this player, I can play against Barcelona, against Real Madrid. I'm not scared. We play, it's 11 against 11. It's football, it's a game. But I believe in my players. I respect a lot the other team, and you know how is football. The first two league game, we beat 5-5, and the other team, they come in to prevent this, maybe, no? And they want to show they are good. And maybe it will be a very difficult, very tough game tomorrow, because I'm sure the other team come determined to make a good game. I saw them in the first two games. It's not a bad team. It's a good team, and I repeat, we need to think in and very, very seriously, but scared from anything, I'm not scared.
The same question?
One last question.
Okay.
From my thought, I think your team is playing best. They play good ball, but I think, what is the obstacle on the strikers? Do you have an eye on them? What are you saying, and what you tell the fans toward this game?
What do you mean obstacles for the strikers? Because all strikers,
I mean, challenge. What's the challenge from strikers? Midfielders are playing well more than strikers.
to put the ball in the net, to put the ball in the net. And every single player have a task, no? His role inside the pitch. I always tell the striker, the main job the striker is for that, the biggest striker earn a lot of money, is to put the ball in the net, the most difficult situation. Sometimes one striker cannot touch too much the ball and touch one and put the ball in the net. And sometimes it's not coming. It's very difficult. It's like the goalkeeper job. I think there are maybe the two most difficult positions in the pitch, have responsibility. But I think at the beginning, everybody thinking now Yanga without Mayele will suffering a lot, and you thinking in that. I know where you're coming from. But we have players and we have a system to play football like you not dependent only from the striker. Everybody can see, and you say, Clement, Mzize score, Musonda score, Konkoni score, Maxi, Aziz, everybody can score, and I think it's important. But when you reach the next level, yes, you need more maybe the striker, because in a closed game, sometimes one striker, one action can win the 3 points. This is the most important, I think, and we will see when we reach the highest level how we can be.
Okay, thank you, coach.
No, no problem.
Naam, huyo ni mwalimu kikosi cha Young African Miguel Gamondi akielezea maandalizi ya kikosi.
Huh?
Na sasa Crispin Ngushi ni mchezaji wa Young African na naye akuja kuelezea namna ambavyo kikosi kilivyojiandaa.
Yeah.
So coach, you can switch.
We change. We switch.
Crispin, yes, you can change there. Naam, kama ambavyo nilivyokuhabarisha hapo awali ni mchezo namba 23 wa ligi kuu ya NBC, Young African dhidi ya Namungo. Najiunga naye sasa moja kwa moja Crispin Ngushi. Crispin, waeleze waandishi wa habari na wanaokutazama hivi sasa Nyinyi kama wachezaji mmejiandaa vipi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo?
Nafikiri wachezaji wote wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumerudi safari juzi, tumepata mapumziko mafupi ya siku moja ya juzi. Jana tumeingia mazoezini rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho. Nadhani wachezaji wote focus yao ni mechi iliyokuwa mbele yetu, na mechi iliyokuwa mbele yetu ni mechi kesho. Kwa akili zote zimeelekezewa siku nzima ya kesho.
Sawa. Maswali kwa mchezaji? Swali lolote kwa mchezaji? Crispin, michezo miwili ya mwisho mmeweza kushinda kwa mabao 5-5. Kimaanisha mfuatano. Unafikiri matokeo haya yanaweza kuleta tension yoyote au yanaleta tension yoyote kwa nyinyi wachezaji kuelekea katika mchezo wa kesho?
Tension kwa kila mchezo ipo, na upatikanaji wa magoli ni the way possession ya mchezo ambavyo inaenda. Kila mchezo kwetu ni fainali na kila mchezo ni muhimu katika ligi. Kwa hiyo kupata goli 5 kwa michezo miwili mfululizo sio kwamba kila mechi tutapata goli 5, hapana. Inawezekana tukapata goli moja. Ni sehemu ya mchezo ambao sisi kikubwa kwetu ni pointi 3 muhimu ambazo zitatusogeza katika msimamo wa ligi.
Swali? Na mnakwenda kukutana na mwalimu ambaye aliwafundisha katika msimu uliopita, nikimaanisha Cedric Kaze. Unafikiri kuna ugumu wowote kucheza na mwalimu ambaye alikufundisha, anafahamu mbinu zenu katika namna ambavyo mlivyocheza katika msimu uliopita?
Nafikiri mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mwalimu anaifahamu timu, anawafahamu wachezaji. Kwa hiyo mbinu yake itakuja tofauti na vile ambavyo watu watafikiria. Kwa hiyo wachezaji wote wako tayari kukutana na changamoto nyingine ambayo inakuja mbele yao, kwa sababu kila mchezo kwetu sisi hatuchukulii mchezo rahisi. Kila mchezo uliopo mbele yetu sisi ni mchezo mgumu. Kwa hiyo kila mbinu itakayokuja mbele yetu tunakabiliana nayo hivyo hivyo itakavyokuja.
Wanasema shabiki ni mchezaji wa 12. Kwenu nyinyi mnawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo?
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi, kuwapa shukrani sana mashabiki wetu kuweza kusafiri pamoja nasi hadi Kigali, Rwanda, kuisapoti timu yao. Hii ni zawadi kubwa sana ambayo wametupa, ambayo inabidi wapate heshima kubwa, na ndio kwa maana tulisema dhidi ya mchezo ule mbele yetu tutasimama baada ya dakika 2 kwa ajili ya kuwapongeza mashabiki wetu kwa kuwapa shukrani kwa kuendelea kuisupport timu yao. Wao ni wachezaji ambao wapo nyuma yetu, wao ni kama wachezaji ambao ni msaada kwetu. Yaani mashabiki wetu ni wachezaji pia ambao wanaweza kuisupport timu yao popote inapokwenda ili waweze kupata matokeo.
Shukran sana.
Nashukuru.
Natakia mchezo mwema.
Asante.
Naam, hao ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Young African, lakini pia ikiwa naye hapa Crispin Ngushi, mchezaji wa kikosi cha Young African, wakielezea namna ambavyo alivyojiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Na sasa najiunga nao moja kwa moja kocha mkuu wa kikosi cha Namungo Cedric Kaze, lakini pia nahodha wa kikosi hichi cha Namungo.